Tumelinda kwanza kwa kutumia masuala ya jadi. Swala ya jadi. Kabla hatujapata bodi ya usimamizi ya trustee, tulikuwa tunalinda kwa masuala ya mila. Kwa hiyo kuna miti ambayo hairuhusiwi kukatwa. Kuna masuala ambayo Wamasai wanapofanya katika masuala yao ya kitamaduni wanafanya ndani ya msitu. Kwa mfano kubariki wanawake wanakuja kufanya ndani ya misitu. Moja ya mti ambayo inafanyiwa masuala kama hayo ni mti huu unaitwa Oreteti. Oreteti, mti ule ule. Kwa hiyo ni muhimu sana katika masuala ya utamaduni ya jamii ya Kimasai, si ya jamii hii ya Loita tu, lakini Wamasai kwa ujumla.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Kwa Kiswahili wale scientists sijui mtatueleza.
Hivi hamjamleta nani?
Kwa hiyo watu wanaheshimu sana kutokana na masuala hayo.
Magembe.
Sehemu ya kufuga pia, kushika mifugo wakati wa kiangazi, kwa sababu kuna muda kishafika mwezi wa 11 wakati kiangazi imesha kuja kuwa kubwa mno, watu wanaruhusiwa kuingia kwa muda miezi mitatu. Ikishanyesha tu mwezi wa kwanza, ile bodi ya misitu sasa hivi wanajua ni wakina nani wameingia sasa hivi. Ikishafika mwezi wa kwanza mvua imeshanyesha, wote wanaondoka. Yule ambaye atagaidi, nadhani Bwana David ni mshahidi, wameshafikisha watu wengi sana kwenye mahakama, wale ambao wanataka kugaidi kuingia ndani ya msitu. Ndio mnaona sasa hivi kuna mifugo, lakini kuna maeneo mifugo hayafiki kabisa. Unaona? Na pia kuna muda ambayo wanafika kwenye msitu wanaondolewa. Na wanaondolewa wakati wa mvua. Na ikishanyesha sasa, kama kuna hizi fisalia sasa, kama wale ambao wanakuwa wanapata muda mzuri wa kukua. Kwa sababu ukiondoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11 ndio wataingia, na hawataingia kwenye eneo lolote la msitu. Hapana, ni maeneo ambayo yako karibu tu na makazi yale. Ni maeneo ya sana sana karibu na makazi, kwa sababu unajua wananchi wetu wengi wao maisha yao ni kama iko kwenye maeneo ya misitu. Kwa sababu ukiona beacons ni karibu na nyumbani na boma. Unaona? Kwa hiyo sasa unapofika pale, japokuwa wanajitahidi sana, kwa sababu hata ukiingia karibu na maeneo yale ndio tunapata shida sana, karibu na makazi sana. Karibu na makazi sana, kwa sababu wengine kila siku kondoo wanatoka wanaingia, kila siku ng'ombe wanatoka wanaingia, unaona? Mpaka wengine wanadiriki saa nyingine kulima maeneo ya misitu. Kwa hiyo sana sana sehemu ambayo tunapata matatizo, japokuwa tunakabiliana nalo kweli, kwa sababu mtu akipanua shamba tu, Bwana Magembe anaungana na trust, anafikishwa mahakamani.
Hebu twendeni hapo.
Pamoja na bodi ya huu msitu tuko mbioni kufanya tathmini ya huu msitu, ya rasilimali zilizopo kwenye huu msitu, lakini vile vile kutengeneza mpango unaitwa Forest Management Plan, kwa Kiswahili unaitwaje?
Plan.
Mpango wa usimamizi.
Mpango wa usimamizi wa huu msitu. Lakini si mbaya kwa sababu tunaona changamoto hizo za nani za kutokuwa na miti mipya au kutokuwa na miti michanga. Pamoja na hiyo, ningeshauri pengine kamati pamoja na waheshimiwa wa maeneo haya angalau watoe mapendekezo kwamba ili sasa kuondokana na hiyo changamoto nini kwa malengo mapana. Unajua, pamoja kwamba najua wananchi watapata fursa ya nani ya kutoa maoni yao kwa ajili ya kupendekeza namna gani ya kuweka mpango endelevu wa kutunza huu msitu, lakini vile vile si mbaya na kamati nayo ikapata fursa ya kutoa mapendekezo yao.
Jamii inapenda kuhifadhi, lakini changamoto ambayo mimi kama mtaalamu naosimamia kusaidiana nao kubwa, hakuna beacon. Sasa utamlaumu mtu sawa, mimi nitaenda na bodi ya trust nitamkamata mtu, lakini mwisho wa siku kichwani unafahamu tu da, huyu mtu inawezekana alikuwa ajui msitu mwisho wapi, ila kwa vile natakiwa ni usimamie, nitapambana na huyo mwananchi. Lakini beacon zile zinazoonekana kumwambia mtu mwisho hapa usiendelee, hajawahi kuziona tangu azaliwe, lakini unaambia hapa ni mpaka. Sasa je, wale watoto wanaokua hawawezi kuelewa. Kwa hiyo ya kwanza, ili umwambie mtu asiingie, kungekuwa na kitu kinachoonekana kwamba bwana, mwisho wetu. Kwa hiyo kwa huu msitu wa jamii wa Enguserosambu watu wana uelewa, wanapenda kutunza, lakini wakati mwingine sisi kama wasimamizi pamoja na bodi kujua sasa mwisho wapi.
Sema ya kukata mbao. Maana tunajua msitu ni chanzo kikuu cha mbao hapa Loliondo mpaka hata Arusha. Sasa ni matumizi gani hapa yanaruhusiwa ya kibinadamu na zipi ambazo haziruhusiwi?
Swala la ujenzi wanafaidi kwa kujenga, kwa sababu kuna utaratibu walijiwekea.
Na pia taratibu za kisheria. Mtu ukitaka labda kujenga nyumba, sio unaingia tu misituni, labda utakuwa jambazi. Kwa hiyo labda lazima uandike barua kwa mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji lazima kusainie, alafu inaenda kwa trust, hii bodi inayosimamia. Na wao wanahakikisha kwamba ameomba miti ngapi? Minne. Hapana, ni mti mmoja tu. Ameomba ngapi? Tatu. Hapana, ni mmoja. Sasa wakishakubaliana wanasaini. Kwa hiyo ukikutwa porini unahakikisha kwamba una barua ile ambayo imetoka kwenye mamlaka yote mawili, serikali ya kijiji na hii bodi ya.